Aha, kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, then this is the time. Yes, fanya kusubscribe, weka notification on. Ili siku zote tunasema uhondo unaposhuka basi unakuwa wa kwanza kuweza kuupata. Thank you so much. Asante kwa kusubscribe, asante kwa kuweka notification on. Uhondo unaposhuka wewe ndio utakayekuwa wa kwanza kuweza kupata moja kwa moja. Na taarifa zinaarifu kwamba usalama umeimarishwa tu katika maeneo ya mpakani mwa Kenya na Ethiopia baada ya kilipuzi kupatikana katika eneo la Balesaru, kaunti ndogo ya Dukana, kaunti ya Marsabit. Usalama umeimarishwa katika eneo lile baada ya kilipuzi hicho kupatikana katika eneo la Balesaru, kaunti ndogo ya Dukana, kaunti hii ya Marsabit. Kama unavyoona katika picha hii, hichi ni kilipuzi na ambacho kilipatikana pale eneo la Balesaru. Kwa mujibu wa DCC wa eneo la Dukana, Njuki Nazarene, ni kuwa kilipuzi hicho kilipatikana na wafugaji ambao walikuwa wanaendelea na shughuli zao na kupiga ripoti kwa polisi na ambao walifika eneo hilo na kuboresha usalama. Wafugaji walikuwa wanaendeleza shughuli zao tu, alafu wakaona kilipuzi kile wakapiga ripoti, maafisa wa polisi wakawa wa kwanza kutua pale. Hata hivyo, kulingana na DCC Njuki ni kuwa walielezea pia maafisa wa jeshi kutoka idara ya KDF na ambao waliweza kutuma mtaalamu wa kutegua kilipuzi hicho. Maafisa wa jeshi KDF waliweza kutumwa ili kuweza kutegua kilipuzi hicho moja kwa moja. Na hivyo kulingana na mambo sasa hivi hali si mbaya kwamba kilipuzi kimeshateguliwa na mambo yako angalabu salama moja kwa moja, lakini inatia wasiwasi sana. Kilipuzi chenyewe kilifika fikaje pale? Kilifika kwa lengo lipi? Nani karusha kilipuzi chenyewe akiwa na nia gani na kwa nini? Ndio baadhi tu ya masuala ambayo yamezidi kuibuliwa na wengi tu moja kwa moja, wakiuliza hoja yenyewe ya kilipuzi chenyewe na kimejipatapataje katika eneo lenyewe moja kwa moja. Lakini ndivyo hivyo, mengi zaidi aisee ni papa hapa kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya. Cha muhimu unafanya kusubscribe, unaweka notification on, uhondo utakaposhuka basi na kujuza siku zote utakuwa wa kwanza kuweza kupata. Lakini ni kuache na sauti yake DCC Njuki Nazarene mwenyewe kuhusiana na swala nzima la kilipuzi. Usisahau kusubscribe. Thank you so much.
However, last week it was reported that kuna bomb ambayo imeonekana area ya Saru, one of the four locations in Dukana division and Dukana sub-county, inaonekana haijalipuka, so we don't know whether ni ile iliachwa huko kitambo wakati kulikuwa na Italian confrontation kitambo hicho, ama ni ya insurgents, ama source ya that bomb is not known. Ilionekana na wafugaji, kuna watu wengi, but the few people who flock there to graze their animals must be safe. So it was reported the OCS, and the OCS notified the security apparatus and the sub-county security team, and we were able to mobilize the bomb experts from the KDF. Na wamefika, wanaelekea Saru to ensure that that bomb is controlled and isiumize wananchi.